Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amrin wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa watukufu Waislamu kote duniani, Waislamu na wale ambao bado hawajapata neema kuwa ndani ya Uislamu, naitwa Sheikh Sharif Majini International. Makao yangu makuu ni Dar es Salaam, na alhamdulillahi rabbil alamin, muda mrefu sana hatujaweza kuonana katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram na Twitter pamoja na TikTok. Kote tuko huko, ndo dunia ya leo inaturuhusu kwamba tuingie, tusikae kizamani. Dunia inaenda karne ya 21, sayansi na teknolojia, ili mimi niweze kukufikia we ambaye uko Marekani, we ambaye uko London, we ambaye uko Uturuki, we ambaye uko Beijing, we ambaye uko Japani, we ambaye uko Kampala, we ambaye uko Nairobi Kenya, we ambaye uko Mombasa, we ambaye uko Morocco, uko Mauritius, uko Komoro, uko Mayotte, basi ni lazima tutumie majukumu haya ambayo duniani wanayatumia. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International, andika Sheikh Sharif Majini, Sharif Majini ni mmoja. Endelea kusubscribe katika Instagram yangu Shekhe_Sharifu_Majini, basi utaweza kupata pale. Lakini pia nikaweka na tahadhari, nikaandika kwamba tahadhari na mitandao ya kijamii haswa Facebook. Watu wengi sana mmekuwa mkichukuliwa pesa zenu, watu wamekuwa wakiweka picha zangu na wizi huu ni mwingi sana duniani. Kwa hiyo mimi nakutahadharisha tu, unapotaka kumtafuta Sharif Majini basi mpigie video call ili ujue kwamba ni yeye ama siye yeye. Ukiona ukipiga video call mtu anakataa, basi hapo tahadhari, usije ukatoa dola zako 200, 300, 400, 500. Hali ya maisha ni ngumu duniani kote kwa sababu ya corona. Unapotoa pesa yako kwa ajili ya kupata tiba alafu usipate tiba, ukakutana na matapeli wanaotumia tiba au matapeli kwenye dini au matapeli kwenye maradhi, basi roho inakuwa inauma sana. Ndugu zangu wapendwa, Sharif Majini International amekuja na zawadi kubwa sana, na zawadi hii inaitwa ni kombora. Kombora la kutibu na kuangamiza na kuondosha na kufarakanisha baina ya kiwiliwili chako, baina ya kiwiliwili chako, kwa sababu ili jini akuvae, ili shaitani akuvae, ni lazima aingie katika kiwiliwili, anaingia katika body structure. Ndio pale unamkuta mtu kwamba kichwa kinauma, mgongo unauma, tumbo linauma, period haikati, akipata mimba watoto wanaharibika, watoto wanatoka, miguu joint zinauma, anasikia miguu chini inachoma. Maana yake kile kiwiliwili chako, body structure yako inakuwa tayari imeshakamatwa na mashaitani ama majini. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, tiba ni kuburi pamoja na karama. Mwenyezi Mungu akupe. Unaweza ukapata katika baadhi ya ndoto za ruia, za maono, ukaoteshwa tu ndoto ambayo wewe ukishaoteshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto ambayo ndani yake haijaingiliwa na mashaitani. Umepata mgonjwa ambaye ametaabika sana ndani ya miaka 7, alafu ile ndoto ikakuonyesha kwamba nenda katika pori kubwa. Ukishafika katika pori kubwa utakuta kuna majani yanatambaa, then chuma yale majani. Ukishakuta yale majani yanayotambaa ukayachuma yatwange. Ukishayatwanga nenda kamchanganyie mgonjwa wako, glasi moja anywe na kikombe kimoja kichemshe akoge, alafu kikombe kimoja tumia kwa ajili ya kupiga deki eneo ambalo mgonjwa anakaa. Neema zake Allah ukafanya vile, lakini ulipata maelekezo kutoka katika ndoto. Ndoto ni sehemu ya ibada na ndoto ni sehemu ya maono. Kuna ndoto ambazo zinasababishwa na msongo wa mawazo na kuna ndoto ambazo zinasababishwa na mashaitani na kuna ndoto ambazo ni uwezo wake mwenyewe Mungu.
Mimi nazizungumzia zile ambazo Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake na utukufu wake anaamua kuwapa waja wake. Basi umeota ukatumia ile dawa na mgonjwa wako akapata shifau, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kupona ni majaliwa, lakini mponyaji ni Allah. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye ana vitabu vingi sana, amesoma, amegraduate Madinatul Munawwara, Ummul Qura Maka, akasoma University of Africa Khartoum Sudani, akasoma na vyuo vingine vyote vya Kiislamu, amesomea masuala ya sheria, amesomea masuala ya fiqh, lakini tiba inataka Mwenyezi Mungu akuchague. Sisemi mimi nimechaguliwa, nazungumza hivi kwa maana kubwa. Mtu anaweza akawa elimu yake ni ya kawaida, hana elimu ile ambayo tunaojua ya mantiki, nahau na masarfa na mengineo, lakini Mwenyezi Mungu akampa baraka, akampa kuburi, akampa neema, akaamua kumfungulia kwamba akikusomea walau muadhamataini, akikusomea walau muadhamataini kwa ikhlas na nia, akashika katika maji akakusomea, unaweza ukashangaa kwamba wewe mambo yako yanafunguka na riski zako zinafunguka, alafu ukajiuliza mbona hivi vitu vimekuwa vya ajabu sana. Hiyo ndo sifa yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye, anamnyima amtakaye, anampa ufalme amtakaye, anamnyima amtakaye, anampa riziki amtakaye, anamnyima amtakaye. Angalia mfano wa leo duniani. Kwetu sisi Waislamu, pombe ni haramu, kuiba ni vibaya, kuzini ni vibaya, lakini angalia Mwenyezi Mungu, mnywaji anapata riziki, mzinifu anapata riziki, mwibaji anapata riziki. Lakini saa nyingine wewe unaweza ukawa khamsu swalawati, swala tano na sunna zote zile za Jumatatu, Alhamisi unafunga, lakini bado Mwenyezi Mungu hajakufungulia. Anakupima, anakuangalia. Mwenyezi Mungu anasema tutakujaribuni kwa misukosuko na hofu. Baadaye aya ikasema hata rasula walladhina amanu yaquluna mata nasrullah, hata mitume na wale ambao walioamini wakasema nusra Mwenyezi Mungu itakuja lini? Hakika nusra Mwenyezi Mungu iko karibu, lakini nusra Mwenyezi Mungu inakuja kwa wale wenye hofu ya Mungu na wenye imani na wenye takwa na wenye subira, kwa sababu wewe ambaye unaifanya ibada ndo maradhi, angalia, ya kishaitani yanakuvaa. Unaswali, mashaitani wanakuvaa. Unafunga, mashaitani wanakuvaa. Unafanya ibada zote, unajistiri vizuri, tofauti na mtu ambaye anayetembea uchi, lakini mashaitani wanakuvaa. Sasa jiulize, kwa nini mashaitani wanivai? Na zote zile ikhlasi au akhlaki ambazo zinatakiwa niishi nazo kama vile vinavyostahili mtu wa dini au kama vile vinavyostahili mtu wa ibada, nazikamata, lakini bado niko katika mitihani mikubwa. Sharif Majini International nimekuletea kombora. Napokuambia kombora ni kombora kweli, na hili kombora nimelitumia katika nchi ya Kenya, na ninapolitumia katika nchi ya Kenya sasa hivi makazi yangu nimeyahamisha kwa muda, niko East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Kombora hili nimetoka nalo katika mji wa Nairobi na nimewapatia watu. Nimekwenda Nairobi, nimekaa pale, nikaingia Kisumu, Eldoret, Nakuru, Naivasha na maeneo mengineyo ambayo simu zao nilikuwa nikizipata muda mrefu sana, na mimi kunitoa Dar es Salaam imekuwa ni kazi. Lakini kombora hili sasa, wewe mkazi wa Mombasa, narudia tena, wewe mkazi wa Mombasa, kwa mara ya kwanza katika historia ya Sheikh Sharif Majini International na kuja na kombora la kimataifa, kombora ambalo ndani yake limesomewa visomo vya Rukia, ndani yake limesomewa visomo vya Surat Kahfi, ndani yake limesomewa visomo vya Saiful Qati'i, nawaitu an aqra as-Saiful Qati'i min kulli albalai almunjiyati wasihri walmaradhi wa kullu shaitani aini wa kullu jinni wa kullu subyani wa kullu makata wa makatani wa kullu mahabba, ambaye anaingia mpaka katika mishipa ya damu. Alafu huyu makata wa makatani, mahaba wa mahabbatani, make kuna mahaba wa mahabbatani ambaye mahaba huyu anabadilika, yuko wa kiume na wa kike. Alafu kuna yule mahabbatani ambaye yule tunasema kwa lugha nyepesi, mtanisamehe, tunamuita basha. Kwa lugha nyepesi mahabbatani tunamuita basha, ambaye anafanya vitendo vya kumuingilia mwanaume mwenzie kinyume na maumbile. Lakini anapokuingilia huyu mahabbatani, yeye anakuingilia katika mazingira ya kindoto, na ukiamka asubuhi unajikuta kwamba wewe tayari umechafuka. Ndugu zangu wapendwa, hakuna duniani kokote Iwe Saudi Arabia ambapo ni Makkatul Mukarrama au Madina Almunawwara, ambapo Mtume amezikwa, kwamba kuna hospitali ambayo inatibu mashaitani, au kuna sehemu kwamba utaenda unaikiwa drip ili mashaitani watoke kwa njia ya drip. Hakuna sheitani anayetoka kwa njia ya drip, ila sheitani anayetoka kwa njia ya qiraa yupo, lakini ni sheitani ambaye mwenye hofu ya Mungu. Na unaweza ukamsomea sheitani rukia alafu akakaa pembeni, then baadaye ukimaliza rukia yule sheitani anarudi, kwa sababu sheitani asili yake ni jini, na jini huyu ambaye anaijua Qur'ani, ye aba wastakbar wakana minal mushrikina wakana minal kafirina, alikadhibisha akakataa. Alipewa amri msujudie Adam, akakataa, akawa miongoni mwa watu waliolaaniwa. Wako mashaitani ambao wako katika njia iliyonyooka, yani majini na kusudia, sio mashaitani, majini walionyooka wako katika njia walionyooka. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih wala nushrika birabbina ahada. Hawa mashaitani ni wale wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hawa hatuwagusi. Wala nushrika birabbina ahada, ambao hawa hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, hatuwagusi katu. Hawa tunaowagusa ni wale ambao wanaingia katika tumbo la mwanamama. Mwanamama ambaye huko katika mji wa Mombasa, maeneo yote ya Mombasa, Sharif Majini International, unatatizika na maradhi ya tumbo, unapata period isiyokoma, unapata maumivu makali yasiyokoma, unapata maumivu yaliyopitiliza, unakosa raha ya tendo la ndoa, unakosa raha ya kuwa na mumeo, unakosa raha ya kujisikia kama wewe ni mwanamke. Basi ukipata kombora, kombora ni lugha ya Kiswahili, tunakwenda kwa Kiswahili Kiarabu, ambayo hili ni mafuta maalumu. Basi unaweza ukataja bukhli shamdi. Bukhli shamdi ni bukhli maalum ambayo imechanganywa mafuta takriban 21. Katika mchanganyo wake kuna mchanganyo maalum ambao mchanganyo huo harufu yake ikisikika katika vile virusi vya kijini ambavyo tunasema jirithim, wale katika bakteria wa kijini wanaoingia katika mishipa na mirija na katika matundu yako wanaingia kama vile masikio, pua, mdomo na sehemu za siri. Wakisikia ile harufu ambayo ndani yake imewekwa katika yale mafuta 21, kombora lake kwanza utajihisi jasho linatoka katika mwili wako, utajihisi kuchoka, utajihisi kichwa unakiona chepesi, lakini utahisi kwamba vinyweleo vyako unahisi kuna hali fulani inakutoka. Haya ndiyo mafuta ya kombora. Lakini kombora unaweza ukatumia kwa mtu ambaye anahisi kwamba amebeba kitu kizito katika mgongo wake. We mkazi wa Mombasa, umetaabika kwa mashehe, maustazi, walimu, na wengine mnakwenda mpaka makanisani, wengine mnakwenda mpaka kwa wachungaji, lakini unatumia mafuta ya kila namna, unatumia mpaka mafuta ya anointment, mafuta maalum ya upako, lakini bado hayajakusaidia. Njoo utumie upako sasa huu wenyewe kutoka kwa Mungu ambao ni kombora. Kombora lake manake linakuwa busted, linakuwa bust, kwamba linaubastisha ule mwili, na unapopaka maana yake unavaa kile kiwiliwili chako. Ukivaa kile kiwiliwili sasa unakitoa kiwiliwili cha jini mayiti. Jini mayiti ni kiwiliwili ambacho wewe unavalishwa na sheitani ambaye ni Iblisi. Katika majini kuna maankisi, kuna subiani, kuna makata, kuna rubamba, kuna zilzila, kuna alizaluti, kuna alizalzala, kuna almalki, kuna almamluti, kuna maruti, kuna maruti, kuna karuti, kuna sharuti, kuna sharshuti, kuna shamshuti, kuna ishtushi, kuna bashtushi, kuna tashkuti. Haya yote ni jamii yao, na nitayataja katika upande wa pwani wa Mombasa. Kwa nini sana wamama wengi wamekuwa na wasiwasi fi suduri nasi, wamekuwa na majini ya wasiwasi. Wasiwasi katika ndoa, migogoro katika ndoa ni mingi sana miji ya pwani, ukianzia Mogadisho, ukianzia Yemen, ukianzia unakuja Mombasa, ukija Watamu, Kilifi, Gede, Malindi, ukija mpaka unaingia Lamu, ukija unaingia Tanga, ukija unaingia nyumba ya amani Dar es Salaam, unarudi pale Mombasa, unarudi pale unarudi katika mji wa Bagamoyo, Bwagamoyo, ukitoka unaingia katika mji wa Zanzibar, ukitoka unaingia Pemba, then ukitoka unaingia katika mji mmoja unaitwa Mocímboa da Praia. Mocímboa da Praia ni maeneo ya Mozambiki, unaingia pale mpaka unafika katika maeneo ya Swaziland. Kwa nini migogoro ya ndoa imekuwa mikubwa?
Mwanaume na mwanamke hawaelewani, wanapokuwa ndani migogoro inakuwa makubwa. Ni kwa sababu ya yale mashaitani yanayokaa katika ukanda wa bahari, ambao mashaitani yale yameshajizingiti na kujiweka katika majumba yao, ambao tunasema mapango, ambao mapango haya yanapatikana ndani ya bahari. Mapango aina saba. Kuna pango la aina ya kwanza, aina ya pili, aina ya tatu. Na hawa majini wakishatoka wanakimbilia katika majumba ya binadamu. Wakikimbilia katika majumba ya binadamu, athari yake inakuwa ni kubwa sana. Leo mfano, kuna mti mmoja unaitwa The Great German Great, the German Great. Yani mti huu asili yake ni Ujerumani. German tree. Huu mti ni mti wa Kijerumani. Mti huu nishawahi kuutolea ufafanuzi wake. Ni mti ambao una maua tofauti tofauti, lakini mti huu mzizi wake ukigusa nyumba yako, mti huu unaitwa German tree, unaweza ukaugugo hapo. Ukigusa nyumba yako, nyumba inaanza kuingiwa na migogoro, kwa sababu ni mti ambao majini aina saba wanakaa katika huu mti. Na katika majini aina saba wanaokaa katika mti huu, jini mmojawapo ni jini wa kufarakanisha. Tena kufarakanisha kwake yeye anapofanya anaua. Katika kila nyumba ambayo mzizi wa mti huu umeingia katika nyumba, basi jambo la kwanza, mgogoro wa mke na mume huwa unatawala. Alafu anayeanza kufa katika nyumba hiyo ni mume. Nyie wote chunguzeni, wote chunguzeni. Kama uko Ulaya chunguza, kama uko Afrika chunguza, kama umeupanda huu mti unaitwa German, mti wa Kijerumani ule German tree, uangalie. Je, alafu angalie kama wewe ni kijana, kama ni baba ni mama, angalia katika nyumba hiyo kama ndoa haijavurugika, kama katika nyumba hiyo baba anaishi chumba chake, mama anaishi chumba chake, baba na mama wanaishi chumba chao. Na hivi ndio nyumba nyingi ziko hivi, yani baba ana chumba chake, mama ana chumba chake, lakini wakikutana sitting room wote unawaona kama vile jambo lao ni moja, lakini kumbe ndani kuna mgogoro mkubwa sana. Kwa nini kuna mgogoro? Wakati siku ya kwanza mnaoana mlikuwa na furaha, siku ya kwanza mnakaribiana katika maisha, mlipendana, mliitana hani, mliitana hani, mliitana habibi, mliitana switi, mliitana sui nani, kwa majina yote mazuri. Lakini baada ya kuingia katika ndoa na kuonja ladha ya ndoa na kuangalia maisha yalivyo, migogoro inaanza, mifaruku inaanza, watoto wanakaa makundi. Kuna watoto kundi la baba, kuna watoto kundi la mama. Lakini kumbe chanzo katika mji wenu, hapo nje katika garden yenu, kuna mti mmoja mmeupanda, na huu mti mmekaribisha mashaitani nyinyi wenyewe. Hizi ni athari ambazo unapokuwa na mafuta haya ya kombora inaondoa hizi athari katika nyumba. Amrul bait, majumba ambayo majini ambao wanakaa katika majumba. Kuna majini ambao wanakaa chooni, kuna majini ambao wanakaa katika nguo peke yake, hawakai katika body structure, wanatoka katika body structure yako, lakini wanavaa katika nguo. Wanawake wa kipwani wanapenda zaidi kujipulizia manukato kupitiliza, na hapa mnisikilize vizuri, manukato ni sehemu ya kumkaribisha jini mahaba. Manukato ni sehemu ya kukaribisha majini. Watakuja kwako kwa furaha, lakini kwako itakuwa kero, kwa sababu mahaba akiingia katika mwili wako hataki mtu mwingine aingie, hataki mtu mwingine awe na wewe, anataka wewe peke yako ndiyo uwe naye. Sasa wewe pengine una mume, wewe pengine una mahusiano na mtu ambaye anataka akuoe, anachofanya mahaba kukufarakanisheni, mnaanza kugombana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Ulikuwa na mtu anataka kukuoa, ahadi zinavurugika. Ulikuwa na mume ndani, anaanza kukosa nguvu za kiume, mara yule mume anaanza kukuchukia. Mara hizi ni dalili mojawapo kwamba tayari yule jini ambaye ni mahaba umemkaribisha mwenyewe kwa manukato. Na ndio maana huwa nawaambia watu wengi, unapopiga manukato jitahidi kutoka na mpenzi wako au mpendwa wako, kwa sababu unapotoka naye, hatusemi kwamba usijipulize manukato, jipulize manukato, lakini jitahidi manukato katika body structure yako, jipulize kidogo sana katika makwapa, sio ile mwingine mtu anakoga vu, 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 yani unakoga manukato zaidi ya 7. Kinachofuata hapo wewe ni kukaribisha majini. Au unachukua baibui lako unaliweka, unalizingizi, unaliwekea udi na maudi unachanganya ya kila namna. Ukumbuke kwamba udi ni jamii ya miti, na hiyo miti ambayo inatumika katika udi ni jamii yao ambayo huwa majini na mashaitani wanakaa kama vile katika msonobari, Wanakaa kama vile katika mbuyu, wanakaa kama vile katika mkuyu, wanakaa kama vile katika msufi, wanakaa kama vile katika miti ambayo ina harufu nzuri na miti mikubwa yenye kuleta harufu zilizokuwa nzuri, harufu za strawberry, harufu na nyinginezo ambazo ziko. Mfano, ukienda katika kisiwa cha Madagaskar, Madagaskar ni moja ya kisiwa ambacho kinaongoza kuwa na miti iliyokuwa na harufu nzuri. Lakini majini ambao wanatawala katika kisiwa cha Madagaskar ni majini wanaoleta kutokuwa na uaminifu na kuaminiana, na ndio maana asilimia kubwa ya raia wa Madagaskar hawaaminiani, hawana uaminifu. Kila mmoja amwamini mwenzie, kila mmoja anaishi kwa hofu, kwa sababu hata wewe mwanaume ukimwona mkeo amejipuliza kupita kiasi alafu amekuacha wewe ndani, unakosa uaminifu, unakuwa na wivu, unajiuliza kwamba huyu kwa nini amejipitiliza. Sasa mafuta ya kombora, wewe mkazi wa mji wa Mombasa, Mombasa County, wewe mtu ambaye unaishi Mombasa, uwe mama uwe dada uwe kaka, nitakuwa na ziara hapo. Hii ni ziara maalum na ni ziara private, imekuja kwa watu maalum. Wewe unachotakiwa ni kupiga na kuweka oda kwa namba yangu hiyo ya Kenya, kwa sababu mimi niko Nairobi. Weka kwa namba yangu oda ya Kenya ili uweze kukutana na Sheikh Sharif Majini International upate mafuta ya kombora. Ukishapata mafuta ya kombora, utakuja na chupa ya lita 1 ya maji. Ukishakuja na chupa ya lita 1 ya maji, nitakupa dawa mbili za bure ambazo ni free. Utapata dawa moja inaitwa Habati Nuksi, punje maalum yenye kutoa nuksi, vifungo, wadui, maradhi, mashaitani, nuksi, hasadi, kijicho, alainu haku. Vijicho vinatawala sana wenyewe kwa wenyewe, wanawake kwa wanawake mnapigiana vijicho. Nitakupa habati nuksi, utaiona kwamba ni dawa maarufu sana, lakini kwa umaarufu yake mimi kuna kitu ambacho ndani yake ninachanganya, ikiwemo na miski maalum ambao ninakuchanganyia, alafu nakwambia nenda katumie kukoga au katumie kupaka katika nyumba yako, piga deki, mlani sheitani mara 200 au 300, au billahi samiu alim minashaitani rajim, au billahi minashaitani rajim. Unamlani sheitani kwa kuondosha kile kijicho, unakoga. Lakini unapata mafuta ya kombora kwa dozi ya chupa mbili. Unaweza ukatumia mafuta haya ya kombora hata ukatumia pamoja na watoto wako na familia yako. Na kama kuna mtu ambaye ana majini yaliyoshindikana, amesomewa na mashehe kutoka mpaka Lamu, amesomewa na mashehe kutoka mpaka Saudi Arabia, amesomewa na mashehe kutoka mpaka Zanzibar. Haya mafuta ya kombora tayari ndani yake yana mti ambao sheitani yoyote, jini yoyote, ankisi yoyote, makata yoyote huwa hatui katika huo mti. Na akitua katika mti huo basi anakutana na bakora. Sasa utakapotumia kupaka yale mafuta ya kombora au utakapompaka mgonjwa wako ambaye ana wasiwasi, akili yake imenuka kwamba ni kama mfano wa majnuni, utaona maajabu na miujiza. Na kama kuna nyumba ambayo ndani yake ina mashaitani, nyumba ndani yake ina migogoro, ndoa ina migogoro katika nyumba, tumia mafuta ya kombora. Huenda katika pande nne kuna vizingizi vimewekwa vya kishaitani, kwa sababu mashaitani huwa wana tabia, wanaweka hirzi ya kishaitani, wanaweka fungo la kishaitani, wanatupa maradhi ya kishaitani. Kama Nabii Suleiman, kama Nabii Ayuba alayhi salatu wassalam aliweza kutupiwa upepo wa maradhi watoto wake na yeye mwenyewe, na mpaka watoto wake wakafa na yeye mwenyewe akapata maradhi. Sembuse mimi na wewe. Nabii Ayubu akasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni, anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa maradhi, kisha Mwenyezi Mungu huyo ambaye ndiye Nabii Ayubu anayestahili kumshukuru, kwa sababu ilifikia steji maradhi aliyoyapata ni makubwa mno. Ingekuwa mimi na wewe tungetoka katika imani ya dini. Ndugu yangu, mafuta ni mengi sana umetumia, yako ya aina nyingi mno. Nimeitwa Sharif Majini International, sio jina la bure. Ili jina nilipewa na Wasenegali wakishirikiana na Wamalieni, wakishirikiana pamoja na watu kutoka Gambia. Nilipokuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa, kipindi hiko Rais Kabila alikuwa bado hajapigwa risasi, mimi nilikuwepo pale na nilikuwa katika baadhi ya vituo vya kitwarika, Twarika Nakshibandi, nilikuwepo pale, nilikuwa nikifanya dua nikishirikiana na mashekhe wakubwa wa Kisenegali. Siku moja mtu mmoja alikuja kutoka katika mji wa Kasai Kananga na Kasai Mbuji-Mayi, akawa yule mtu katika tumbo lake amebeba mimba, lakini alipobeba mimba, ile mimba yake ukisogeza sikio lako unasikia yule mtoto ndani ya tumbo analia. Lakini kwa sababu yule mtoto alikuwa akilia kwa njia za kijini, akilia kwa njia za kishirikina, Akilia kwa njia za kishaitani. Basi nikawaambia kwamba huyu ni jini, na kipindi kile nilikuwa bado umri ni mdogo sana. Kumbuka miaka ya nyuma 99 huko Rais Kabila hajafa bado. Basi Mwenyezi Mungu akanipa ibra, nikawaambia kalete mafuta ya habat saudau. Wakaleta mafuta ya habat saudau, alafu nikawaambia leteni moto, alafu lete ubani udikaraha, lete na ubani mashtaka. Nikachukua udikaraha na ubani mashtaka nikachoma katika kitezo, alafu nikapaka mkono wangu mafuta ya habat sauda, alafu nikawaambia lete kitambaa cheupe, kisha nikachukua kitambaa, alafu kile kitambaa nikakiweka mafuta, alafu nikakisomea. Nilisema la haula wala quwata illa billah. Na wewe sema hapo la haula wala quwata illa billah. Nilisema mara 999, mara 999, la haula wala quwata illa billah. Alafu yule mgonjwa nikamwambia ukishasema la haula wala quwata illa billah, na mimi nikisema puliza mikono yako. Alivyopuliza nikampa kile kitambaa. Alipochukua kile kitambaa nikamwambia nenda kaweke katika tumbo lako la ujauzito. Wallahi wa billahi wa tallahi. Alipoweka katika tumbo lake, lile tumbo likaanza kutoa moshi na mtoto akawa anasikika kama analia kichanga, anasema nakufa. Lakini nakufa sauti inatoka katika mdomo wa mama. Mama ndo analia kama kichanga, mama ndiyo analia kama vile mtoto anatokea tumboni. Kama leo jini ana uwezo wa kuongea Kisomali na wewe ni Mwafrika, aidha ni Mkenya, labda tunaweza tukasema labda ni Mnubi, au tukasema labda ni Mgunya, Kisomali hujui. Angalia, unapandisha na jini anaongea Kisomali na haujawahi kufika Somalia na haujawahi kufika chochote. Hivi ndio vituko vya mashaitani. Yule mama akatumia ile, nikamtengenezea tiba maalum ya habat sauda pamoja na udikaraha. Udikaraha mnauchukia sana, lakini udikaraha ni moja katika dawa ambazo hata wewe ambaye mashaitani wanakuvaa kila mara kwa mara katika kichwa, unaweza ukatumia udikaraha kwa kuutafuna asubuhi, mchana, jioni. Tumia udikaraha asubuhi, mchana, jioni. Tumia kuchoma asubuhi, mchana, jioni. Udikaraha tumia kujifukiza, kwa sababu ni udi ambao harufu yake sio nzuri. Mashaitani huwa hawapendi harufu nzuri. Niliwaambia watu wa Mombasa, Watamu, Kilifi, Gede, Dar es Salaam, Zanzibar, Bagamoyo na maeneo mengine ya ukanda wa bahari mpaka Yemen, mnapenda kujifukiza kulipo kiasi, mnapenda harufu nzuri. Harufu nzuri, baadhi ya majini kina mahabatan na mahaba wanapenda harufu nzuri. Ukijifukiza jifukize kwa wastani, usijifukize kwa kupitiliza. Yule mama akatoa zaidi ya dola 1500 mume wake akanambia, Sharifu, huyu kazi aliyofanya ni kubwa mno. Anamwambia yule shekhe wa Kisenegali, huyu atakuwa jini, jinia. Shekhe wa Senegali akasema huyu Sharifu Jini, hadha Sharifu Jini, huwa Sharifu Jini. Ndio lile jina Sharifu Jini likaja kwamba Sharifu Jini kwa sababu kwamba majini kwa idhini yake Allah, jini yoyote hata kama yuko nyumbani hapo, nipigie video call. Mimi napigiwa video call mpaka Mogadishu, napigiwa video call mpaka Canada. Yule sheitani mimi naongea naye, kikubwa nione yale macho yake, namwekea kiganja cha mkono. Kile kiganja cha mkono kuna maneno ambayo nawaambia, watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wa makafara Suleiman walakina shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Majini kazi yao kufundisha uchawi na mengineo. Na unapiga baadhi ya aya ambazo ndani yake kwamba zina moto, kwa sababu kuna aya ambazo ndani yake ni kubembeleza na kuna aya ambazo ndani yake ni kuangamiza. Kama unataka kuyaangamiza yale mashaitani, wewe kwa mwanamke, kama ni mwanamke, mwanamke mwenzio anakusimamia, yale mafuta ya kombora unaenda kutoa nguo zako zote ndani, anayekuona hakuna kiumbe mwingine. Hakikisha unampaka mafuta ya kombora, na ukishampaka mafuta ya kombora hakikisha kwamba yale mafuta yamemwenea mwili mzima. Alafu kama chumba cha AC usiashe, kama chumba kiwe na joto, maana yake vinyweleo vile vitoke jasho. Asubuhi akiamka, tafuta maji ya moto glasi moja, alafu ndani unaweka mafuta ya kombora, anakunywa. Kama ana sheitani ataharisha, atatapika, atatoa uadui wote, ila mtu huyu asiwe kwamba mjamzito, mashaitani atatoka. Mtoto kama una nuksi, mafuta ya kombola una nuksi, umeenda kuomba kazi, kazi huonekani, umeshavalishwa kivuli cha majiti, kivuli cha sheitani, tumia mafuta ya kombora usiku kucha. Tawakali kwa Allah, toa nguo zako paka, alafu vaa kanzu yako. Unachotakiwa upate joto tu, upate jasho kwamba litoki, kwa sababu jasho lile linapotoka na nuksi, hasadi, vifungo vinatoka katika mwili wako. Ndugu yangu mpendwa, Sheikh Sharif Majini International, Ana ziara ndefu sana katika nchi ya Kenya na amekaa katika jiji la Nairobi, na sasa ni wakati wako na namna yako na fursa yako kupitia Masjid Mtoro TV ambayo inaangaliwa pote Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Mafuta ya Kombora, wewe ambaye uko katika nchi za Ulaya, sitaki kukuongopea, kutuma mafuta ni ngumu mno. DHL mafuta kwa njia ya maji hawataki, yani vitu vya maji hawataki, na ndio maana mmekuwa mkilalamika, mashehe wengi mnawapa pesa lakini dawa hamtumiwi. Watu wengi wana njaa. Sasa mtu kama ana njaa umeshamtumia pesa na wewe pesa umeshatuma, anaenda DHL vibali anakosa. Na ukituma huko, mimi nishatuma dawa mpaka Marekani zinarudi. Nikapata bahati, mama mmoja alikuja hapa kaenda Marekani na mtu kanitumia zaidi ya dola 1500. Iliniuma sana, ikabidi nimtafute yule mama, ni mteja wangu, kaja akakaa wiki nzima, nikampa akapeleka. Yeye anafikia Boston, lakini mtu aliyetuma hizo dawa anakaa Michigan, yani ni mbali mno. Nikamwambia fanya juu chini, haya mafuta nataka yafike Michigan. Kaondoka nayo ndio akayatuma. Ila kama una ndugu yako yuko hapa nchi ya Kenya au yupo katika nchi ya Tanzania, tunaweza tukamtumia. Anatumiwa ndugu yako, alafu huyo ndugu yako anakutumia katika nchi uliyokuwepo. Mafuta ya Kombora, hili ni kombora kweli kweli. Unaposikia kombora, sio kombora la mzaha. Na ukiona kombora halijakusaidia, we nipigie simu, unaweza ukatumiwa hata sadaka yako. Shekhe, mbona kombora halijanisaidia? Mafuta ya kombora ni kiboko cha wachawi na washirikina na majini. Ndugu yangu wa Mombasa, piga namba yangu ya Kenya, ingia WhatsApp, Instagram, weka appointment. Appointment ni watu maalum wasiopungua 100. Na nitakuwepo maeneo ya Chuda, nitakwambia ni sehemu gani, apartment gani. Hapo ndipo tutakutana na Sheikh Sharif Majini International. Watu wanakuja kwa appointment, huji tu ili mradi kuniona mimi, unakuja kwa appointment mpaka upewe appointment, kwa sababu nina kazi za watu nyingi na sitaki kulipua kama watu wengine wakija walipue na kuondoka. Nataka nikifanya kazi ya mtu, kazi ya mtu iende vizuri. Inshallah, hakuna mjuzi isipokuwa ni Allah, hakuna mtabibu isipokuwa ni Allah. Kila mtu atapona kwa uwezo wake Allah na kadari yake Allah. Sisi ni vipitio tu vya kukusababishia wewe ili uweze kupona na maradhi yako ya kishaitani yaweze kuondoka. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie kila la kheri, alete amani katika nchi ya Kenya kwa uchaguzi mkuu unaokuja mbeleni. Wakenya wafurahi na amani itawale, lakini pia Afrika Mashariki na Kati aiunganishe zaidi kwa uwezo wake Mungu, iwe ni moja, basi maisha yawe mepesi zaidi kwa uwezo wake Allah, uweze kusaidia familia yako. Alamsiki, Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie. Asante.
Hii ni Mtoro TV.